Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Nimekuja kukabidhi vitu vya kichawi.
Yes.
Vitu vyako vya kichawi ni nini na nini?
Ungo.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosi Mlai.
Rosi Mlai.
Ndiyo.
Umekuja na nani?
Bibi.
Hebu mwite bibi yako.
Bibi njoo.
Mama karibu. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Rosi Kundi.
Eh?
Naitwa Rosi Kundi.
Rosi, huyu ni nani kwako?
Ni mjukuu wangu wa kwanza na ana jina langu.
Ana na jina lako kabisa. Okay, mbona ametaja Mlai? Hii Mlai ni ya wapi?
Mlai ni ya wapi tena Mungu wangu?
Mjukuu wako kwa upande gani?
Ni mjukuu wangu kwa mwanangu wa kiume.
Mwanao wa kiume.
Ndiyo.
Ehe.
Baba yake ni Wasanya Juu.
Sanya.
Ndiyo.
Mlai yule sasa.
Ndiyo.
Mume wako yule.
Ndiyo. Ni baba niliyezaa naye.
Si mume yule?
Sawa sawa.
Baba wa mtoto sio?
Ndiyo.
Mume yule. Kwa hiyo sasa nini kimetokea kwa mjukuu sasa?
Mjukuu wangu, mwanangu anafanya kazi Lindi.
Nini kimetokea?
Ni kilichotokea ni kwamba walinijulisha anaumwa na tumbo lake lilikuwa linacheza.
Nataka tu useme. Linacheza cheza tumboni.
Linacheza cheza na akawa anajificha, saa nyingine anakuwa na huzuni. Wakanipigia akasema, mama, huyu mtoto amekuwa na tabia ambayo hatuielewi. Tumefanya maombi, tumbo linanguruma. Nikawaambia, na baada ya hapo imekuwa yasema tunaendelea kuomba. Nikamwambia babake mlete nimpeleke kwa kuhani, maana mara nyingi nasali kwa kuhani Musa. Basi baba yake kesho yake tu akapanda gari Akamleta.
Akamleta sasa. Baada ya kufika hapa, ndio mambo yakafichuka.
Alipofika hapa Nikachukua hifadhi ya kiroho. Na tukaendelea na maombi. Kwa hiyo nimeendelea kuja naye hapa tangu mwezi wa 11. Kufika wakati ule wa Christmas.
Sasa ufupishe tu maneno. Kwa baada ya kutumia vifaa vya kiroho ndo akasema sasa.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho, wakati mwingine amekaa sebuleni analia machozi. Namuuliza kwa nini unalia, anasema kuna watu wananifuata wanataka nimuue baba. Nikamwambia ni nani hao? Anasema kuna watu wanaonifuata, kuna bibi ananifuata. Siku nyingine usiku akawa analia hivyo hivyo. Kwa hiyo nikamuuliza kwa nguvu, akasema ndio, wananichukua kichawi, wananipeleka kwenye viwanja, wanataka mimi nimuue baba. Na wakati mwingine wananifuata wengi tu, wanaenda kunifanyia michezo huko uwanjani.
Hebu mpe maiki. Nani aliyekuingiza kwenye hicho chama?
Kuna mbibi jirani yetu simjui.
Jirani yenu kule wapi?
Lindi.
Kule Lindi ambako mnakokaa.
Ndiyo.
Na alianza kukuchukua toka lini?
Tangu nilivyokuwa la tatu.
Na sasa uko darasa la ngapi?
La tano.
Darasa la tano. Na kazi aliyokupa ni kazi gani?
Ni muue baba kwa malaria.
Kwa malaria.
Ndiyo.
Kwamba akishakufa baba sasa ndo itakuwa nini?
Wananipa umalikia.
Ili uwe malkia.
Ndiyo.
Hebu ruka juu sema wafe wenyewe katika jina
la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ruka sema na warudishia wenyewe.
Narudishia wenyewe.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Sasa kwa hiyo alivyokuja kwako pale, huu ni ungo akaanza kuutumia pale sasa.
Inawezekana kwa sababu nilipomuuliza ni vitu gani bwana kuja, anasema anakuja dirishani wanachukua, wananichukua. Unaendaje? Akakataa kusema. Nikapiga simu kwa baba yake, wakaanza kumhoja, akasema unatumia vifaa na kuna nguo ambazo wanataka nivae na viatu.
Hebu sasa viweke chini pale.
Yes.
Ungo mpya kabisa yani.
Yes.
Lakini wenzako we umenunua upepete maharage pale, wenzako tayari ni bombardier hiyo. Air Force One.
Yes.
Alafu mtoto bibi unafanana naye sana yani. Fanana naye kabisa.
Yes.
Kwa hiyo hivi ndo vifaa unavyovitumia.
Ndiyo.
Hivi viatu unavaaga?
Ndiyo.
Hivi wachawi kweli, hebu tuambizane ukweli, mnavaaga viatu mnapoenda kuloga? Wanajifanya hawamo. Hebu mgeukie jirani muulize, unavaaga? Au ni uchawi wa kisasa huu hapa? Huu utakuwa ni wa kileo huu, eh? Nyie mnaendaga pekupeku. Hatari sana.
Yes.
Muende peku, muende na viatu, Yesu atawaweka chini katika jina la Yesu.
Amen.
Ruka juu, sema waletwe chini.
Waletwe chini Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
kwa damu ya nani? Basi bibi, tunakushukuru, unaenda ukae pale. Leo tuna mvua na kifo hakitakuwepo tena.